Ni taswira unayokutana nayo katika shule ya Osodo, eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay. Watoto kwa watu wazima wote wakisubiri kupata msaada baada ya kuathirika na mafuriko wiki 2 zilizopita. Phoebe Asiyo, ambaye ni mbunge wa awali wa Karachuonyo, vilevile ameilaumu serikali kuu kwa kutowajibika kwa kuzuia familia hizi kujenga kwenye milima.
Of what has been happening for very many years in this area, this part of Karachuonyo. And there is no need, there is no reason why we should not have built dikes up the hill to divert water into River Miriu. No, and it would have been a lot cheaper 10, 20 years ago if this had been done. Look at the destruction. Look at the desperation of the people. You know, it is not right. It is morally wrong when we know that this is something that can be done.
Moses Kajwang', seneta wa kaunti ya Homa Bay, amesema kuwa ni jukumu la serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti kusaidiana kupata suluhu ya maafa nchini. Aliisihi serikali kuu kuongeza serikali za kaunti fedha zaidi, kwani mara nyingi hukumbwa na majanga kama haya.
I would want to encourage that we have an intergovernmental body or an intergovernmental fund that then could be used to proactively manage disasters. We don't have to wait for disasters to happen. We can take a proactive measure and ensure that these things don't happen.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay, jina langu ni Njeri Ndegwa.